Kwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa. Nikamwambia jamani, ujumbe wapi mimi na huyo wapi na wapi? Wakaniambia bwana, sikiliza kijana wetu. Nikamwambia sawa. Wakaniambia mzee amekuja kuomba, anasema amemtafuta Rais Magufuli muda mrefu, lakini hakufanikiwa kupata appointment. Kwa hiyo anakuomba wewe uende ukamuombea appointment akaonane naye, na anasema naye yuko tayari kurudi nyumbani. Sema alivyohama, alihama kwa sababu ya hasira, sio kwa sababu anaichukia CCM. Anafikiri sasa hasira zake zimeisha. Kwa hiyo mimi naomba nitumie fursa hii. Najua juzi nilipoongea maneno haya mahali fulani, kuna mtu wake mmoja alimwambia anipigie simu, akaniambia sasa yule kijana vipi? Mimi nimemtumia ujumbe kwa siri, ajili ya hadharani tena, singeasubiri mpaka nirudi iwe mshtuko. Basi kama nimetoa siri hii mapema nisamehe, lakini mimi namwahidi na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, nimekuomba sana, wakati napeleka ujumbe huo nitaomba unisindikize. Rais wetu mnyenyekevu, ni msikivu. Kama amemsamehe Sophia Simba atashindwa kumsamehe Lowassa? Lowassa ambaye gari anayotembelea ni ya Magufuli, walinzi wanaomlinda ni wa Magufuli. Amelala saa ngapi? Amekohoa saa ngapi? Kateleza mara ngapi? Magufuli anajua kule alipo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie tu wana Arusha, salamu zake hizo nimezikubali na nitazipeleka kwa Mheshimiwa Rais, na nina uhakika Rais wetu atakuwa muungwana, akipata nafasi atampa nafasi, basi naye wakati wake ukifika atapokelewa kama Tanzania wengine. Lakini leo asubuhi alikuja nyumbani kwangu mgombea udiwani wa Chadema wa kata hii, akaniambia, mkuu wa mkoa, mimi ni mwananchi mwenzako, zamani nilikuwa CCM, lakini hapa nikaangalia nikaona nafasi ya kuteuliwa haipo, nikasema nije huku angalau mnioneone, ikitokea fursa msinisahau. Mimi nikamwambia bwana, usiwe na wasiwasi, kwa sababu Mbise ameshashinda, wewe kaa huko huko. Baada ya uchaguzi njoo nyumbani, tutakutana na Mbise, kwa wilaya atakuwepo, hatuwezi kukosa shughuli ya kukupa. Hiyo ndiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yake ni pamoja na kulea. Katibu mkuu, mimi lazima nitumie.